Langu tabu nalala mimi. Hapa midizi nimepanda mwenyewe kwa uzee wangu, nisaidie midizi, milima watu wamekata matajiri baba. Babangu we. Baba we. Nateseka kaka pangaji jamani. Wapangaji wangu kaenda kwa mwenyekiti kata wapangaji wangu jamani. Kaja kupanga chumba sikujua kama tapeli. Baada ya hapo nadai kodi yangu, mimi nimepigwa mbele ya mwenyekiti. Mpaka hivi sasa mimi nimemwambia ulipe 1,150,000. Huna nyumba inauzwa, hakimu huyo. Mpaka hivi sasa nyumba imeuzwa kweli. Baada ya hapo wakaja watu mkuja kunitoa, mapolisi na mabunduki yao, wamenitoa, wameniburuza mpaka barabarani, milango imefungwa hii na misumari na miti, hamna kukaa hapa. Siku hiyo ndio wakaja kabisa wakanishikia pingu wakaniburuza mpaka kule barabarani. Nimenyang'anywa nyumba. Mimi jioni pa kulala hakuna. Matokeo yake mpaka Abudi kaja kakuta vyombo viko pale na mimi mwenyewe niko pale. Mpaka hivi sasa nimepigwa na karatasi yangu ya kupigwa hii hapa. Lakini tumekubaliana mimi nalipa hela 100,000 Tomasi kachukua, lakini hapo hapo nyumba imepigwa mnada na mimi nimekubali deni. Mtu unakubali deni, unauziwa mali yako, lakini mimi natapeliwa jamani. Mnione kali wazee kama mimi hapa nateseka, napanga chumba kama mtoto mdogo, nateswa vibaya sana. Na hali nyumba yangu ninayo.
Chanzo cha kuuzwa nyumba ni laptop ya mpangaji. Sasa kinachotushangaza sisi hapa kama wanamtaa ni kwamba kweli nyumba inaweza ikauzwa kwa tatizo la laptop ambayo thamani yake ni 1,400,000.
Mpangaji ambaye kaja kupanga nyumbani kwake, lakini alimwambia kwamba mimi napangisha chumba kwa shilingi 20,000, toa kodi ya miezi 6. Kijana huyo kodi ya miezi 6 akawa hana, akatoa kodi ya mwezi mmoja shilingi 20,000. Akamwambia mwisho wa mwezi nitakumalizia pesa iliyobaki. Ilipofika mwisho wa mwezi pesa ile hakummalizia. Sasa mama huyu baadaye, huyu kijana akaenda mahakamani polisi, akasema kwamba mimi huyu mama mwenye nyumba amevunja chumba changu na kuchukua laptop. Lakini hayo yalikuwa sio ya ukweli, ni aina ya utapeli. Basi mama huyu akapelekeshwa pelekeshwa mpaka mambo yamefika mahakamani. Mama huyu akaambiwa hiyo laptop ailipe. Mama huyu akaanza kulipa, akalipa 100,000. Basi lakini kesi ikaendeshwa endeshwa hivyo mpaka ikaamuliwa nyumba hii iuzwe. Lakini chanzo chake alidai kwamba huyu mama kachukua laptop yake. Sasa laptop hiyo ndio inaweza ikafanya iuzwe nyumba ya binadamu?
Mahakamani haikufika.
Alafu mahakamani haikufika. Mama huyu amezunguka miaka sasa ni 5 anahangaika, mara anakuja lala kwangu, mara anaenda kulala kwa jirani.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika Nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba +8613829721527.